Timu ya taifa ya kinadada ya mpira wa kikapu ya viti vya magurudumu itakayoshiriki michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka huu imetajwa. Timu hii ilifuzu kwa michezo hiyo baada ya kamati ya Olimpiki nchini NOCK kutuma ombi kwa shirikisho la michezo ya Jumuiya ya Madola ambalo lilikubaliwa.
Katika kuunga mkono ushiriki wa wanariadha wakuu kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola na kusaidia njia za utendaji wa wanariadha, Shirikisho la Michezo ya Jumuiya ya Madola lilitegea Kenya nafasi maalum ya mwaliko katika kitengo cha wanawake. Akizungumza baada ya kupokea habari hizo, meneja wa timu hiyo Alfred Simiyu alielezea kufurahishwa kwake na kusema kwamba wataandikisha matokeo bora.
We need to bear in mind that wheelchair basketball has classification and these classes has points. So you find that the three players that are in the field, they are supposed to add up to 8.5 points.
Timu hiyo imekuwa ikifanya mazoezi pamoja na wenzao wa kiume kwenye uwanja wa taifa wa Nyayo ili kujiandaa kwa mashindano hayo. Kwenye makala yaliyopita, timu hiyo ilifunga DRC, Gambia na Tanzania alama 50 kwa 43, 45 kwa 40, 48 kwa 25, 48 kwa 25 mtawalia, huku akipoteza alama 80 kwa 35 dhidi ya Afrika Kusini. Wachezaji waliotajwa kwenye kikosi hicho ni pamoja na Rahel Akoth, Caroline Wanjira, Eunice Otieno na Stella Cherop. Wasaidizi wao kampini watakuwa Phyllis Nyambura, Beth Wanja, Joyce Ambasa na Ano Ashuka. Wakati huo huo, kamati ya kitaifa ya Olimpiki leo imewapa wanamichezo 11 ufadhili wa masomo. Ufadhili huo unanuia kuandaa wanariadha hao kwa michezo ya Olimpiki mjini Paris mwaka 2024.
These funds might be brought your way with the good intentions to make sure that you perform better, you improve better. But unless you have personal discipline, I will repeat that, unless you have personal discipline, you never break the ceiling.
It means a lot, especially since becoming an Olympian is my major dream. So I believe this will give me a chance to prepare for the qualifiers and also perform well, because I believe many, many players, when they venture into sports, one of their dreams is to play the Olympics.
Mwogeleaji Rosafio Danilo anaongoza orodha hiyo ambayo pia inamjumuisha mchezaji tenisi chipukizi Angela Okutoyi, Brian Mutua wa tenisi za mezani, Alexander Kiprotich wa urushaji sagai, Samuel Muturi wa upigaji makasia na Priscilla Mburu wa ulengaji shabaha pia walijumuishwa kwenye orodha hiyo. Hafla hiyo iliongozwa na naibu wa pili wa kinara wa NOCK Waithaka Kioni na katibu mkuu wa kamati hiyo Francis Mutuku. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.